Kwa adui zako. Utajiuza nafsi yako kwa adui zako. Kilichowasababisha Israeli waende Misri ni njaa. Uhitaji usikufanye uende ukasujudie hata miungu ambayo haistahili kusujudiwa. Utaiuza nafsi yako mwenyewe pasipo hela. Njaa isikufanye uuze utu wako wala maisha yako. Mwabudu Mungu kwa gharama yoyote.
Amen.
Malizia mstari mwingine, soma hiyo kitabu. Umemaliza?
Adui zenu kuwa watumwa na wajakazi, wala hapana atakayewanunua.
Na kuwa watumwa na wajakazi, wala hapana atakayewanunua. Soma hiyo Wafalme.
Wafalme wa Kwanza 21.
Nenda Wafalme wa Pili sasa huko 17 17. Twende.
Ahabu akamwambia Eliya, je, umenipa ewe adui yangu?
Ahabu akamwambia Eliya, Rudia.
Ahabu akamwambia Eliya, je, umenipata ewe adui yangu?
Ndio. Umenipata ewe adui yangu?
Akamwambia, nimekupata kwa sababu umejiuza
Akamwambia, nimekupata kwa sababu umejiuza utende yaliyo mabaya machoni pa Bwana.
utende yaliyo mabaya machoni pa Bwana.
Hata umenipata? Ndio, nimekupata kwa sababu umejiuza. Usijiuze nafsi yako. Kuna watu wengine mmejiuza, wengine mmeuzwa. Sawa? Usijiuze. Unapotenda mabaya unajiuza nafsi yako kwa adui. Leo ukombolewe. Malizia hiyo.
Wakawapitisha watoto wao
Wakawapitisha watoto wao waume na wake motoni, wakapiga ramli, wakafanya uchawi, wakajiuza nafsi zao.
waume na wake motoni, wakapiga ramli, wakafanya uchawi, wakajiuza nafsi zao.
Hizo ni mbinu au namna ya namna nafsi inaweza ukajiuza. Ni pale hata unaenda kwa waganga wa kienyeji, unapofanya uchawi unaiuza nafsi yako. Kuna watu wengine ndio wanaamini maombi, lakini na tuganga wanatuamini. Leo naharibu dawa ya mganga. Nasema hivi, naharibu dawa ya sangoma. Hata kama iko nyumbani chini ya kitanda naua. Ukienda utakunywa haiponyi. Sema ndio. Hailizi. Sasa wewe mchungaji wao ongeaga tu. Mtura mimi naiamini. Wewe mchungaji ongeaga tu, mimi mkaa na uamini. Wewe mchungaji, wewe nini aminisho wewe yule mganga kiboko. Wacha nikwambie kama kiboko mwambie twende kwa mchungaji wangu alafu nikawashindanishe. Atakayedondoka kwa mwenzake huyo ambaye atabaki amesimama huyo ndo atakuwa nitamwabudu. Mlete mganga aje asali na yeye siku moja hapa. Usiende tu kabla hujafanya maamuzi, mwambie hivi tushindane kati ya Mungu wako na Mungu wangu. Sasa kiganga kina nguvu, kimebeba makorokoro tu na mangozi ya ng'ombe na fisi. Wewe anakoroga jina yako. Tena kimaskini alafu nataka kikupe hela wapi? Kinga tu. Ni maskini wewe mbariki tajiri. Si mnaendesha unasema ni gari kumbe manyoka tu. Ushike hii, lakini kuanzia leo ninakuapisha usilale kitandani, lalaga chini. Halafu marufuku kula nyama, ulale maharage. Mungu atuponye nafsi zetu. Malizia.
Wapate kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana,
Wapate kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana, hata kumkasirisha.
hata kumkasirisha.
Naomba usimame na mkono wako, nataka tufanye maombi.